Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai leo amezungumza machache sana kuhusiana na viongozi mbalimbali wa bunge, kwa maana ya kwamba wabunge ambao wanawakilisha majimbo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam pia, lakini na ujumbe kwa wabunge wote kwa ujumla. Hii taarifa hii pia imewafikia moja kwa moja pia kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa sana wakati kamati ya madaraka haki ya bunge pale, ile kamati ilipoamua mambo mengine mapya kabisa kuhusiana na wale wabunge wawili Jerry Silaa pamoja pia na Askofu Gwajima, mara baada ya kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yalitamba sana ama yalizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hatimaye pia uamuzi umetolewa leo pale Idodomia the Posho City kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Umeelewa vizuri. Sasa leo wakati akitoa mifano mbalimbali kumzungumzia Askofu Gwajima, Spika Job Ndugai amezungumza masuala machache sana kwamba kuna yeye ametembelea katika makanisa mengine makubwa, makanisa ya hapa na pale, akitaja mifano pia maaskofu mbalimbali ambao wanafahamu kwamba hawana tabia hizo ambazo zinaitwa kwamba tabia ambazo si nzuri sana, sawa eh? Akataja kwamba amesha kwenda katika maeneo mbalimbali pia, kwa mujibu wa historia amesafiri sana na kufahamu taratibu zote zile, amekwenda Galilaya kule Nazareti, lakini akazungumza kwamba Yesu akiwa anatembea na mke wake. Hii ni kauli ambayo pia sasa hivi inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Yesu alikuwa akitembea na mke wake. Pengine labda mheshimiwa alijikwaa ulimi kidogo wakati akiwasilisha hilo, hatujui kwamba alikuwa amekusudia nini, lakini hayo yote ndo maisha kabisa ya siasa pale bungeni na kauli mara baada ya uamuzi kutolewa kuhusiana na Gwajima pamoja na mbunge mwingine, namzungumzia pia Jerry Silaa kuhusiana na hicho ambacho kimetokea pia. Kwa hivyo cha msingi na cha maana pia, endelea kuwa na sisi, endelea kuwa na sisi muda wote, pia upate habari mbalimbali muhimu sana na uzipate zote. Hizi hapa ni kule Idodomia bungeni, na hiyo hapo ni kauli ambayo imezungumza mwenyewe pia nani bunge wa pale Kongo, lakini vile vile pia spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na Gwajima. HTM TV tunakupa hii.